Ya meno ya tembo.
Has.
Pili, kuna kupatikana kwa silaha moja aina ya bastola na risasi 13. Tarehe 4 mwezi wa 5 2017 majira ya saa 8 za mchana huko maeneo ya Mbezi Magari 7, polisi walifanikiwa kumkamata Lewis Sanov Lazaro Mbise, miaka 23, huyu mwanafunzi wa chuo cha Mtakatifu Joseph, akiwa na bastola moja aina ya Raga yenye namba C4122 ikiwa na risasi 13 ndani ya magazine. Lakini kimsingi huyu kijana Lewis Son of Lazaro aliiba hiyo pisto ya baba yake, lakini pia aliiba 800,000. Baadaye taarifa zilikuja kwamba kuna kijana anauza bastola, kwa ndio tulifanikiwa kumkamata huyo kijana. Lakini swala kubwa hapa ni utunzaji wa hizi silaha. Unajua kuna watu wengi sana wanamiliki silaha, lakini utunzaji wao unakuwa si kama leseni inavyosema. Nimeelekeza huyu mwenye hii silaha, baba mwenye hii silaha akamatwe na apelekwe mahakamani, kwa sababu silaha yako tunapokuwa tumekukabidhi ni lazima uitunze. Sasa kijana Lewis Lazaro miaka 23, pamoja na kuiba hizo fedha, lakini namna gani aliweza kuiba hiyo bastola?
Has.
Kwa sababu bastola ni kitu chako cha kuwa nacho karibu, lakini vizuri zaidi ukahifadhi mahala ambapo unajua kwamba sio rahisi mtu akatempa, mtu akaingia na kuweza kuchukua ile silaha. Kwa hiyo hapa kuna uzembe wa huyu baba yake na Lewis Sano Lazaro. Lakini ndugu waandishi wa habari, pia tumefanikiwa kukamata watuhumiwa watatu kwa kuvujisha mitihani ya kidato cha sita. Tarehe 6 mwezi wa 5 2017 majira ya saa 1 za usiku kwa maeneo ya Chang'ombe. Hao wa kwanza ni Musa Elius miaka 35, huyu ni mwalimu, na wa pili Innocent Murutu, mwalimu, na watatu Lita Doto Mosha, yeye ni mwanafunzi.
Has.
Lakini kimsingi ni kwamba huyu Alon Mwateni ambaye ni afisa wa Baraza la Mitihani Tanzania alipata taarifa kwamba hao watuhumiwa wana majibu ya mtihani wa kemia ambao ungefanyika siku ya pili yake.
Has.